Sema azma ya chama chetu ni kuyaondoa yote haya ambayo mmeyalalamikia. Ya serikali ambayo ni makini ni kutatua yale matatizo ambayo yanawagusa wananchi wake, ili katika nchi yake mtu aishi kwa furaha, lakini sio kila siku bughdha, kila siku kukandamizwa, huna furaha. Kwa hivyo madhumuni yetu sisi ni kwamba ni kawaida vyama kuwa na sera na kukaribia uchaguzi kufanya ilani, lakini ni vyama vichache sana duniani ambavyo katika kufanya hivyo wanashirikisha wanachama wa chama wenyewe pamoja na watu wengine vile vile, hata kama si wanachama. Kwa sisi hili tumeona ni jambo zuri, maana tukitoa sera na ilani ni sera ambayo imetokana na nyinyi wenyewe, ni sera ambayo hatukutoa hewani tu watu fulani hivi wajifungie peke yao halafu waseme hii ndio sera kuitangaza tu. Hapana, hii ni sera ambayo sasa hivi tutakufanya wenyewe sote, wote wanachama wa ACT Wazalendo wapata fursa hiyo, na tunashuhudia katika nchi yetu sasa hivi, kwanza Mzanzibari hana thamani, bora utoke Kongo ukifika hapa una thamani. Ndio maana inakuwaje kijana mtoto kazaliwa Chaani, hata targisi basi kumpa mti, hata targisi hamumpi, kazaliwa hapa, lakini wana ofisi zao wamezificha, wanatoa vyeti vya kuzaliwa feki kwa wageni. Wasidhani hatujui. Kuna maofisi ambayo yamewekwa kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa wageni ili wapate vitambulisho. Huyu mtoto kazaliwa leo hapewe, huyu anakuwa akiwa mkubwa, huyu anataka kitambulisho, hana ushahidi kama ni Mzanzibari yeye. Msione mambo haya wanafanya kwa bahati mbaya, wameyapanga haya, yamepangwa jamani, yamepangwa ili watu waonekane ambao ni watu wenye thamani ya utu, ni wa chama chao tu, wengine wote si watu. Katika nchi kuna haki za mwananchi. Haki ya mwananchi ni ya kila mwananchi, haizingatii itikadi yake, ni haki ya mwananchi. Kama hiyo kupata cheti cha kuzaliwa ni haki ya mwananchi, kupata kitambulisho cha uraia wako wewe ni haki ya mwananchi, kupata pasipoti ni haki ya mwananchi. Halafu kuna haki za wanachama wa vyama, hayo ni yao peke yao. Wana mambo yao CCM kama chama, wana mambo yao peke yao. Hayo huwezi kwenda ACT Mzalendo ukayadai kwa sababu si mwanachama wao. Wala hawezi kuja mtu ambaye si mwanachama wetu akadai haki ambayo zimo katika chama hichi. Hawezi mtu akaja kusema mimi yeye si mwana ACT, nataka kugombea nafasi ya katibu wa jimbo. Haimuhusu hiyo, si yake. Lakini wenzetu wametufikia pahala inaonekana sasa hivi haki zote ni haki za CCM. Sasa hili lazima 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 limalizike nchi hii.
Lazima limalizike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo imegawiwa kiasi hichi. Huwezi kuwa na jamii ambayo watu wamegawika, wamegawiwa makusudi kabisa kwa sera za kisiasa. Hata huyo mtu anajiita rais, siku anaapishwa alisema ataheshimu katiba na kuwatendea wananchi wote sawa. Basi jamani, hata viapo ambao wanavichukua kwa Mwenyezi Mungu haviheshimiwi. Leo kaja yeye ndio mkuu wa kuleta ubaguzi katika nchi hii, kuongoza nchi. Jamani, viongozi lazima tuone kwamba hapa sio mwisho wa safari yetu. Tuone hapana hata mmoja atakayebaki dunia hii isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe tu basi peke yake. Hata yule anayetoa roho naye atatoka roho naye vile vile. Kwa Israeli naye mwishowe atakufa. Sasa tusijisahau kwa madaraka. Tusijisahau kwa madaraka. Leo unaonea watu bure. Unachukua mashehe hapa. Miaka 7 sasa wako ndani kwa kosa gani? Mashehe wamefanya kosa gani hasa? Na kama anakosa, kwa nini hawashtakiwi? Kesi ikenda ikajulikana kweli, mahakama ikaamua kweli wanakosa ama hawana kosa. Lakini kwa sababu wanajua kwamba hawana kosa, ndio maana hawataki kuwafikisha mahakamani, kesi ikenda. Kila wakenda kwenye mahakama, uchunguzi haujakamilika. Miaka 7. Na mahakama yenyewe mahakama butu. Kwa sababu kwenye mahakama kweli hasa baada ya muda fulani anasema bwana hamna kesi, hawa watu wako huru. Lakini hapa mahakama sasa hivi inaonekana zinaendeshwa. Lakini dhulma kubwa inafanywa hapa. Leo watu wale tulipokuwa tunachukua maoni ya wanawake, siku ya mwanzo kabisa kuchukua maoni ya kwa wanawake, kuja mke wa mmoja katika hao aliuliza ukumbi mzima pale mateso wanayopata wao wake za mashekhe. Kila mtu alilia, kila mtu machozi yalimtoka. Lakini wakubwa, mwisho mtu anakaa kwenye mkutano hadhara kwamba wanakunya ndoo huko. Wewe unajua utamaliza vipi wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe sasa hivi una cheo kikubwa kwa serikali. Utamalizika vipi? Hata hilo unashindwa kuliona. Kwa unasema azma yetu haya yote tuyashughulikie, tujenge nchi yetu iwe ni mfano katika dunia. Nchi ya kuvumiliana, nchi ambayo kila raia ana haki zake. Hata ile kuingia kwenye chama unachotaka mwenyewe ni uhuru wako. Na katiba inavyosema, katiba ya nchi inasema hivyo kwamba kuingia kwenye chama ni haki yako, si jambo la lazima kwa CCM. Au tuoneshe kipengele kipi cha katiba ya Jamhuri ya Muungano au katiba ya Zanzibar inasema lazima mwananchi awe CCM. Au tuoneshe. Lakini sasa nataka kuwalazimisha watu wote lazima wa CCM, utake usitake. Alafu katibu mkuu wao Dr. Bashiru akafanya ziara hapa Unguja na Pemba. Sasa hivi kwa Pemba sasa hivi. Wamepanga mabaya tu. Mabaya tu waliopanga. Hujuma kwa ACT Wazalendo. Kwa sababu sasa hivi uoga wa CCM ni ACT Wazalendo. Basi. Ndio uoga wao sasa hivi. Kwa hivyo vipi tutaiua ACT Wazalendo? Walipanga dhulma nini mikakati kwamba wapeleke vijana wahuni kwa kutumia kafu wende wakang'oe bendera za ACT Wazalendo katika ofisi zao zote na kupachika Bendera ya CUF. Ati hizi ni mali zetu. Umezipata wapi? Umezipata wapi? Kwa sababu sisi tunavyojua sehemu nyingi ofisi watu wenyewe binafsi, mtu anaipa chama hii ama anaikodisha ama anaambia chukueni hii ofisi mpaka mtumie mpaka mwisho. Ni hiari ya mtu mwenyewe. Sasa sema ni mali yao, wamepata wapi? Na isitoshe wamefungua kesi mahakamani hawa, Mahakama Kuu ya Zanzibar, kudai hayo matawi hayo. Kwa nini hawasubiri mpaka mahakama ikatoa maamuzi? Lakini imeonekana kwamba pengine kesi kwa muda mrefu na wao hawataki matawi. Tawi sio na mwanachama, au sio? Tawi si lazima mwanachama. Sasa mwanachama hawana. Tawi sio bendera. Tawi la chama sio bendera wala sio nyumba, ni wanachama. Wanachama wanaamua sisi hapa tufanye kazi zetu, shughuli zetu hapa. Sasa wewe huna mwanachama, huna mwanachama, unataka kuchukua na kupandisha, ni fujo tu. Na mkakati uliopangwa uanzie Pemba Jumapili iliyopita hii, wakifanikiwa waje Zanzibar, Unguja. Bahati mbaya hawakufanikiwa, kwa bahati nzuri, sababu wanachama wenyewe walikuwa imara. Kila wanachama walikaa tayari wanamsubiri huyo mtu aje aguse bendera yao, na walikwenda magari, msafara mkubwa, magari 20, na wengine wametoka bara mpaka picha kina nani hao, Mohamed Zuberi inaonekana wapo, na yule mlinzi wa Profesa nani yule Fadhili, wanaonyesha wazi. Hasa watakataa nini? Watakataa nini? Hayo yote yameandaliwa sio na CUF, yameandaliwa na CCM kwa kutumia CUF, sababu ndio mamluki wao. Kila waloambiwa wafanye wafanye bila yao kufikiri madhara yake yatakuwa nini. Sababu Jumapili yangetokea madhara, watu wakauana Pemba, nani angekuwa dhamana wao? Walonda. Alafu Bashiru na wenzake wakakaa kwenye kikao chako, wanasema kwamba hatuwezi kuizuia ACT Wazalendo kwa sababu utafiti waliofanywa na watu wao wenyewe umeonesha Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, kila penye Wazanzibari 134 ndio wanaunga mkono CCM, au 36, 36. Kila watu 100 36 wanaunga mkono nini? CCM. 64 wanaunga mkono ACT Wazalendo. Kwa hivyo wakaona hapa sisi hatuna njia, tufanye fujo ili baadhi viongozi kila Mazrui tuwakamate, wale viongozi wanaonekana machachari machachari wakamatwe, wafunguliwe mashtaka ya kubuni, wakae jela kama vile wanavyokuwa masheikh, na wakaiwe huko, hakuna kesi, hakuna chochote. Ndio ilikuwa taratibu. Lakini kama hiyo haitoshi, akasema sasa hivi tupeleke mswada wa sheria katika Baraza la Wawakilishi katika kikao hichi, mkutano unaendelea huo, ambao useme warekebishe sheria ya uchaguzi, kutiwa kifungu kipya kinachosema kwamba Ili mwananchi awe na sifa ya kugombea, basi sifa moja ni lazima awe amekaa katika chama chake kwa muda usiopungua miaka 3. Nasema maana nini? Si moja kwa moja unapiga si ACT Wazalendo kwamba wote hawa wasigombee udiwani, wasigombee uwakilishi, wasigombee urais. Na tuliposema hili wote wamekuja juu, si kweli, mzushi huyu. Yaani mpaka mwanasheria mkuu anakanusha. Na yeye ndio alipewa kazi hiyo afanye. Lakini baada ya kujua kwamba hii ni hatari, naonyesha dua hawa. Sasa hivi watafuta sababu, sikasema sivyo. Mtapatapa. Mtu anapatapa hata ukuchi anaokamata. Sisi tuna hakika, hatuwezi kusema mambo kama yale kama hatuna hakika. Wao nadhani ukikaa kwenye vikao vyao kwenye CCM, sisi hatumo. Wanadhani sisi hatumo. Kwa hivyo sisi tuna hakika yote aliyozungumza. Kama hutaki kuleta fujo, mbona una kauli zinazoashiria fujo? Katibu mkuu wa chama kikubwa kama CCM anaposema mara hii hakubali kushindwa Pemba, hakubali kushindwa Pemba,
Na miaka yote anashindwa.
yeye hawezi kushindwa Pemba, na kuwakabidhi vijana wa CCM ndio hakikisho wanapata ushindi. Alafu anasema kwa sababu hiyo ni masharti ya katiba CCM ambayo inasema ushindi ni lazima. Kwanza na mchallenge ndio kifungu anionyeshe mimi kinachosema kwamba katika CCM hiyo, katika CCM hicho kifungu anachosema kwamba ushindi ni lazima anionyeshe. Anasikitisha sana. Dr. Bashiru wa chuoni, Dr. Bashiru wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sio Dr. Bashiru wa sasa hivi wa CCM. Chuo kikuu alikuwa ni mtu mchambuzi mzuri tu, kisha kuja Zanzibar hapa kufanya utafiti mara nyingi, kukutana na watu wengi mbalimbali, wakampa maoni yao na akaandika.
Anajua.
Na leo Bashiru yule Bashiru huyo sasa hivi anasema kwamba hakubali kushindwa, na anasema lazima Pemba washinde, na propaganda kubwa, wala msishtuke na propaganda zao bwana. Vyombo vya habari vimetangaza kwamba Bashiru jana alipokuwa kusini Pemba alipokea wanachama waliopakadi 950, lakini waliokuwepo wanasema katoa kadi kwa wanachama 9 kwa hesabu. Wanachama ngapi? 9 kwa hesabu. Labda kila mwanachama alikuwa ni 100. Kila mwanachama ni 100. Ni dhahir, ni changa la macho. Changa la macho. Bashiru, wewe ni msomi, unajua sababu zote kwa nini watu CCM Zanzibar hawaitaki. Hivyo kwa nini Mzanzibari akitaki chama chenye ubaguzi kama huu? Nani? Mzanzibari gani mwenye akili yake akiunge mkono chama chenye ubaguzi unaobagua Zanzibari ndugu kwa ndugu? Nani? Kwanza Bashiru, zuia ubaguzi katika chama chako. Na anayebaguliwa zaidi ni Mpemba, mtu wa kaskazini Unguja. Kosa lao nini? Ni wapinzani. Kosa lao nini? Wapinzani. Kwa hivyo hawana haki ya ajira, hawana haki ya vitambulisho. Kwa sababu nini?
Ni CCM. Ondosha ya Bashiru kwanza, Wazanzibari wote walete pamoja. Mempa miaka 10 Shein kashindwa. Tulipata nafuu katika wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa, watu walisikizana siku zile. Sisi wametuondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, wamebaki peke yao. Yaani ubaguzi anaofanya Dr. Shein haujapata kufanyika Zanzibar kabisa kabisa, haujapatika kufanyika Zanzibar. Mtu kijana ana sifa zote na hata akiajiriwa, kabla ya kufanya uchunguzi, wana kitengo wanakiita JSO. JSO ni kwamba mtu atakaajiriwa wamfuatilie mtu, sio kuangalia tabia zake. Je, huyu ni mwaminifu, mchapakazi? Sio hiyo, lakini wamwangalie wazee wake, hata kama yeye hana chama, wazee wake ni nani? Hivyo wewe kijana unaathirika kwa wanachama wa mzee wako, na ukishakuwa miaka 18 wewe ni mtu mzima, una haki yako mwenyewe. Sasa kwa nini wanaendelea kumwadhibu huyu kwa wanachama wengine, sio wazee wao, hata babu zao? Kuna wangapi ambao wameajiriwa, wameanza kuajiriwa watu, lakini walipokwenda JSO wakaona huyu baba au mama au mjomba au kaka, kama alivyosema kijana huyu, au rafiki ni mpinzani, basi wanaandika barua, na wewe tumekuajiri kwa makosa. Kwa hivyo kama alivyosema kwamba hapa sasa hivi sharti la kuajiriwa Zanzibar, Unguja na Pemba sio certificate, sio degree, sio hata PhD. Sifa ni wanachama wa CCM, tena sio wako wewe, wa wazazi wako. Halafu Dr. Bashiru una expect hawa watu wachague mnavyowafanyia Wapemba leo? Wapemba hao hao unafanya hawana akili. Anasema yeye kwa siku 9 kule na ataibadilisha Pemba. Mimi namwambia akae miaka 9, sio siku 9, akae miaka 9, hana uwezo wa kubadilisha Pemba. Mtaibadilisha Pemba, mungewafanyia mazuri wa Pemba, lakini kwa vitisho tu hivi sahau. Na mara hii ndiyo mtatiwa adabu zaidi Unguja na Pemba kabisa. Kama 2015 tuliwapita kwa kura 25,000 na ushei, 2020 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawapita kwa zaidi ya kura 150,000, kwa sababu hata kwenye CCM wamechoka wenyewe, wananong'ona wenyewe, wamechoka. Mtu mwana CCM anahangaishwa, lakini kijio chake hakijui atakuta wapi. Wananufaika ni wachache kana masheha hao, na wananufaika, lakini kwa mwanachama kawaida labda kuna kuimba na kucheza ngoma ndio manufaa yao. Kwa hivyo wazee wangu, ndugu zangu, tuna dhima kama Wazanzibari kuhakikisha tunaiondoa madarakani CCM. Hiyo ni dhima yetu. Na juzi nilisema na narudia kusema, tumewavumilia vya kutosha. Sawa? Sasa zamani ilikuwa tunawaambia akitupiga shawizi tunamgozia hicho. Sasa tumejua kwamba kumbe na wao wanaumia. Sawa sawa. Kumbe na wao wanaumia. Kumbe na wao ukiwachoma inatoka damu. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunasema kuonewa, kudhalilishwa kumekwisha. Hatutoanza sisi.
Lakini wakianza wao tutamaliza. Sawa sawa.